Ijue afya yako na AfyaCheck.
Kwa majina naitwa Dr. Tulizo Shem Sanga. Ni daktari bobezi wa magonjwa ya moyo hapa Tanzania. Magonjwa ya moyo mengi ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukizwa ambayo wote mnafahamu kwa kiwango kikubwa sana yamekuwa yana trend, tunasema kwa kipindi hiki, ambayo yamekuwa kitrend kwamba ni magonjwa ambayo yamekuja juu sana baada ya sekta mbalimbali duniani, wizara mbalimbali za afya na uwekezaji mbalimbali uliofanya duniani kuweza kukabiliana na magonjwa yanayoambukizwa. Magonjwa haya yasiyoambukizwa yamekuja kwa kiwango cha juu sana na cha kutisha. Na katika magonjwa haya ya kuambukizwa, gonjwa kubwa sana ni magonjwa ya moyo. Takwimu za dunia kuanzia mwaka 2017 mpaka 20 zimekuwa zikionyesha kwamba magonjwa ya moyo yamekuwa kiua takriban, yanashambulia takriban watu bilioni 1, zaidi ya bilioni 1 duniani ambao wamekuwa wakiathirika na kushambuliwa na haya magonjwa kila mwaka hapa duniani, kiasi cha kufanya nguvu kazi kubwa sana ya dunia kuathirika kwa hilo. Katika takwimu za Tanzania, magonjwa haya pilipili yapo. Takwimu zilizofanya kuanzia mwaka 2017 mpaka 22 imeonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa haya yasiyo ya kuambukizwa yakiongozwa na magonjwa ya moyo kutoka Tanzania. Kwa mfano, shinikizo kubwa la damu limekuwa na ongezeko la kutoka wagonjwa milioni 2.5 mwaka 2017 hadi juzi juzi tunafanya takwimu za haraka za Tanzania Demographic Center ni kwamba wagonjwa wamekwenda mpaka milioni 3.5 ya Watanzania wameonekana wana shinikizo kubwa la damu. Hawa ni miongoni mwa wagonjwa ambao ni watu wazima. Sasa takwimu zinaonyesha vile vile kwamba kumekuwa na kiongezeko la asilimia kubwa sana za magonjwa haya ya moyo yakiongozwa na shinikizo kubwa la damu kuanzia asilimia 6 hadi asilimia 26 ya watu wazima unapowaona wamekusanyika wanakuwa na shinikizo kubwa la damu. Unaongelea robo, unaongelea, umeona watu 10, unaongelea watu zaidi ya watatu kuwa na shinikizo kubwa la damu. Na takwimu zimeonyesha kwamba maeneo ya mijini mpaka hadi 5 kati ya 10. Tunafahamu kwamba mwili mzima wa binadamu unaongozwa na moyo katika kuweza kufanya kazi. Kumbuka moyo ni kiungo kinachoonekana kidogo, saizi ya ngumi yako. Na kiungo hiki kinaonekana kidogo tu, lakini kina kazi kubwa sana katika kufanya kazi katika mwili. Hiki kiungo kikisimama hakuna uhai tena. Sasa moyo kazi yake kubwa ni kupump, yani kusukuma damu kutoka maeneo, kutoka sehemu mbalimbali ilikosafisha damu na kuzunguka mwili mzima ili damu ikaweze kufanya kazi. Kumbuka virutubisho vyote vya mwili, uhai wa mwili, oxygen, nguvu na kila kitu vinapita kupitia damu, na hii damu lazima isukumwe na moyo. Kwa madhara yanapotokea kwenye moyo, kumbuka hapo utakuwa unaongelea nini, na mwisho wa siku unaongelea kifo kama moyo utasimama kufanya kazi. Moyo huu hudunda mara 72 kwa kila dakika na hutakiwi kusimama. Moyo huu ukisimama sekunde chache, ina maana hakuna maisha tena kwa binadamu. Kwa moyo ni kiungo, hata kama ni kidogo kinaonekana kwa maumbile, lakini kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na bila moyo, moyo ukikwama, maisha hayawezekani kabisa. Sasa shida kubwa ambazo tumekuwa tukiziona zikiwashambulia binadamu zinatokana na shida mbalimbali katika huu moyo. Shida hizi zimekuwepo nyingi za kuzaliwa nazo na nyingi zimetokea shida za moyo ambazo tunazitokea kutokana na mazingira halisi ya kidunia, maambukizi mbalimbali, pamoja na mfumo wa maisha ambao kila mtu anaishi unapelekea maradhi au shida mbalimbali ambazo zinakuja kutuletea kutokana na huu moyo. Shinikizo kubwa la damu ni pale ambapo pressure au moyo au mzunguko wa damu, ule mshindo wa mzunguko wa damu unakuwa mkubwa Kwa kiasi tofauti na kawaida ambavyo umeumbwa kuwa nao. Huu unasababisha moyo kutumia nguvu kubwa sana kuweza kusukuma hii damu, kwa sababu mshindo wa damu unaonekana mkubwa kwenye ile mizunguko. Damu inapita kwenye mishipa ya damu ambayo inazunguka mwili mzima. Sasa ukinzani ukiongezeka kwenye hii mishipa ya damu, moyo unapata shida. Kawaida binadamu ana shinikizo la damu la vizio vya 120 kwa 80. Hii ndio inaitwa normal blood pressure au pressure ya kawaida. Hii shinikizo la damu linapokwenda kwenye vizio vya kuanzia 140 kwa 90 na kuendelea, hilo ndio linaloitwa shinikizo kubwa la damu. Sasa bahati mbaya sana, shinikizo la kubwa la damu linapoanza kuoneka kujitokeza kwa mtu, huwa halina dalili maalum. Watu wengi wamekuwa wakiishi na shinikizo la damu. Tunaongelea zaidi ya 60%. Unaongelea kati ya watu 6 mpaka 10, kati ya watu 6 kati ya 10 wenye shinikizo kubwa la damu hawajitambui. Wanaishi nalo, wanazunguka nalo bila kujitambua. Ni kwa sababu hakuna dalili maalum za shinikizo kubwa la damu. Mara nyingi sana, mara chache inatokea shinikizo likipanda au pressure ikipanda sana kwenye mwili wa binadamu, ukasikia kichwa kinauma, macho kukosa kuona, naona ukungu kwenye macho, mapigo ya moyo kwenda haraka, kuchoka haraka, moyo kukimbia kimbia, kusikia mapigo ya moyo, moyo unakwenda haraka tofauti na ilivyo kawaida, kufanya kazi ndogo na kuchoka mapema. Hivi ni miongoni mwa viashiria vya kwamba wewe unafaa kuchunguzwa shinikizo la damu. Lakini kama nilivyosema, asilimia kubwa sana haijulikani. Ndio maana tunasisitiza unapotokea kwenda hospitalini kwa shida nyingine yoyote ile, tukumbushe wahudumu wetu wa afya, watu wote wajaribu kupima shinikizo la damu, iwe ni mtoto iwe mtu mzima. Tuhakikishe katika vipimo ambavyo mtu anafanyiwa vya kuanza kumkaribisha hospitalini apime shinikizo lake la damu. Pili, tumekuwa tukisisitiza binadamu wenyewe sisi, unapokuwa mtu mzima kuanzia miaka 30, 40 na kadhalika, jaribu kufika hospitalini mara moja moja, waambie jamani, naomba kupimwa presha zangu. Tumekuwa tukifanya maadhimisho ya siku ya moyo na siku ya presha ya dunia kila mwaka, na katika theme zetu, yani katika siku maneno ya kila mwaka ambayo yakiwa yakichaguliwa na shirika la Umoja Mataifa kwa ajili ya kushughulikia hii siku, imekuwa ni watu kufahamu namba zao, kwamba kila mtu anatakiwa ajijue. Unapokuwa mtu na akili timamu, lazima uende hospitalini waambie, jamani, naomba mnipime presha yangu nijue mimi shinikizo langu la damu likoje. Hii ni lazima kila mtu afanye hivyo. Tunapendekeza sana watu wafanye hivyo, kwa sababu kuishi na shinikizo la damu muda mrefu kunasababisha moyo kuanza kubadilika, kunasababisha mfumo wa fahamu kuanza kubadilika, kunasababisha macho kuanza kupoteza uoni, kunasababisha figo kuanza kuharibika, kunasababisha mfumo wa fahamu kushindwa kufanya kazi vizuri na kupelekea watu kupata stroke na kiharusi, hii ikiwa ni complication. Kunasababisha watu kupata mshtuko wa moyo ambao tunaita heart attack. Tunasababisha watu kupata cardiac arrest, ni moyo kusimama kufanya kazi, kwa sababu shinikizo la kuu la damu limekuwa kubwa sana kiasi cha kukosa moyo kuweza kustahimili, kuweza kumudu hiyo. Sasa kwa nini twende huko? Kwa nini upate mshtuko ukadondoka ukapoteza maisha yako? Kwa nini moyo ukwame ushindwe kufanya kazi, uanze kubeba ukavimba miguu ukavimba mwili mzima, uanze kubeba badala ya kutembea ukashindwa kufanya kazi zako? Kwa nini wewe upate stroke, yani mwili mzima uparalyze, upande mmoja tu wa mwili ndio uanze kufanya kazi wakati ulikuwa mzima, ushindwe kutimiza majukumu yako? Jamani, tukumbuke Watanzania kwamba afya ni mtaji. Mtaji huu unaanzia kwako mwenyewe. Kwa tunashauri kwamba unapokuwa mtu mzima mwenye akili timamu, nenda hospitalini kafahamu namba zako. Waambie, naomba mnipime presha yangu ni ngapi, naomba mnipime mimi nijue sukari yangu ni ngapi, naomba mnipime mimi nijue uzito wangu ni ngapi, naomba mnipime mimi nijue urefu wangu ni ngapi, na niambieni, je, mimi na afya salama au siko salama? Kama hauko salama, utaambiwa bwana, wewe unatakiwa kuchukua tahadhari. Na unapochukua tahadhari mapema kwenye magonjwa haya yanayohusiana na moyo na maradhi yanayofanana na hayo, inakusaidia sana wewe kulinda afya yako, kulinda kazi yako na kulilinda taifa kwa ujumla. Wote tunakumbuka hapa kwamba rais wetu mtukufu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Afya na wizara zingine na viongozi wengine wote Wameweka uwekezaji mkubwa sana kwenye afya ya Tanzania. Sasa hizi kuna vituo vya afya vinajengwa kila kona. Kuna wataalamu wanafundishwa kila siku itwayo siku, wanasambazwa kila sehemu ya nchi hii ili waweze kutibu afya za Watanzania. Hawa viongozi wetu wanafahamu kabisa afya ni mtaji wako. Wanafahamu kabisa tukiwa na taifa lenye afya bora, taifa litaendelea. Hatuwezi tukafikia maendeleo yote tunayotaka ya kitaifa, tukafikia maendeleo ya milenia na tunasema millennium goals. Hatuwezi tukazifikisha kama tukiwa na taifa lenye dhaifu. Sasa kama moyo na matatizo yasiyoambukizwa yanaongoza katika hilo, kwa nini sisi tusimuunge mkono rais wetu kwa kucheki afya zetu wenyewe na kujijua shida zetu? Bahati nzuri wataalamu wapo. Unapojulikana wewe una shinikizo kubwa la damu, then kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinafanya. Vipimo vyote vya moyo vinafahamika. Tunafanya ECG, tunafanya echocardiograph, mashine kubwa ya kuchunguza performance ya moyo wako. Inafanya vipimo vingine vya kuangalia maradhi mbalimbali ambayo moyo inahusiana nayo. Inapima sukari, unapima mafuta mwilini, inapima ufanisi wa figo, inapima mimeng'enyo mbalimbali ya mwili wako, inapima madini chuma, madini joto ya mwili yakoje. Pamoja na vyote hivi, ili kuweza kubaini ni kwa kiwango gani wewe hili shinikizo kubwa la damu limekuathiri. Unapofahamu hivyo, then huyu mtaalamu wako ambaye ni daktari wako atakushauri sasa kwamba unapaswa kutumia dawa hizi na hizi. Kumbuka, unaweza kuua figo zako na kuanza kuishia kutunzwa figo zako na mashine kwa sababu ya kuachia hili shinikizo la damu likawa kubwa muda wote. Unaweza kuua moyo wako na kufanya moyo usifanye kazi, ukapata heart attack na kupelekea kifo chako kwa sababu ya kuifanya pressure yako imekosa control. Shinikizo kubwa la damu tumeliacha. Unaweza ukapoteza uoni, ukawa huoni kabisa. Unapoteza nguvu zako za kufanya kazi, kupoteza nguvu hata ya uzazi, nguvu za kiume, wanaume wengi wamekuwa zikipotea kwa sababu ya shinikizo kubwa la damu. Unaweza ukapata maradhi mengine yakiambatana na sukari, yakiambatana na msongo na kiharusi na msongo wa mawazo kwa sababu ya kuwa na presha kubwa, ukashindwa kulitumikia taifa lako, ukashindwa kuitumikia jamii na familia yako kwa sababu umeiacha shinikizo kubwa la damu limefika kiwango ambacho huwezi ukalicontrol. Heart attack ni mshtuko wa moyo. Huu ni ugonjwa wa dharura sana ambao unatokana na mishipa inayosambaza damu kwenye moyo wako kuziba. Mishipa hii ikiziba, moyo hauwezi kufanya kazi. Kumbuka moyo wenyewe unafanya kazi kwa kutumia damu inayozungusha. Wenyewe unasukuma damu ishambulie, isafirishe, izunguke kwenye mwili, lakini moyo wenyewe nao unategemea hiyo damu kuweza kufanya ukafanya kazi. Okay? Sasa mishipa ya damu ikishindwa kupeleka damu kwenye moyo wenyewe, unapata mshtuko wa moyo ambao tunaita heart attack. Mshtuko wa damu unatanguliwa na maumivu makali sana ambayo yanatokea kwenye eneo la moyo, ambayo yanaambatana na nguvu kuishiwa pamoja na kutoka jasho jingi, na wengi ukipata na mshtuko huu huanguka chini. Ukisikia maumivu makali ya moyo, huo ndio mshtuko wa moyo. Unaposikia haya, hakikisha unafanya jitihada zozote za haraka za kufika mahali ambapo kuna hospitali ili uweze kukabiliana na wataalamu ambao wataweza kushipa. Cardiac arrest ni pale ambapo moyo unakwama na kusimama kabisa kutokana na shida mbalimbali ambazo zimetokea. Inaweza kuwa ni kuishiwa damu, inaweza kuwa ni ajali mtu amepata kapungukiwa damu, inaweza kuwa ni mifumo ya madini joto ya mwili, madini chuma ya mwili yamekwisha. Inaweza kuwa ni moyo umekwama kufanya kazi, inaweza kuwa ni mfumo wa mapafu umeshindwa kufanya kazi ikapelekea moyo kusimama kwa dakika kadhaa. Hili huwa ni nao ni mshtuko, huu unaitwa ni cardiac arrest, ambayo inapotokea hii, mtu yote ametokea amedondoka ghafla mahali, tunatakiwa watu tuweze kukimbizana na kuweza kumuokoa. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba huyu mtu asizungukwe na watu wengi, unahakikisha kwamba anapata hewa ya kutosha. Mlaze kwenye eneo la wazi ambalo kawaida halina mizunguko mingi, aweze kupata hewa ya kutosha. Kama amevaa nguo za kukaza mwili, hakikisha unalegeza nguo zake, na kama huwezi kusikia mapigo ya moyo kabisa kwenye viungo vyake kwa kusikiliza kwenye, na huone, unaona mtu hawezi kupata pumzi ya kutosha, hakikisha kwamba huyu mtu anafanyiwa tunachoita kama suluhisho la hatua ya kwanza ya matibabu ambayo inaitwa First aid, wote mnafahamu first aid, kuhakikisha kwamba mgonjwa ameletewa hewa ya oksijeni ya ziada, kwamba kwenye kifua chake mkandamizo wa moyo unafanywa ili kuweza kurudisha kazi ya moyo. Sasa hivi vyote vikifanywa kwa utaratibu ambao unawezekana, moyo unarudi kwenye kufanya kazi, hatimaye mtu tunakuwa tumemwokoa kwenye hiyo aina ya mshtuko. Moyo kama kiungo cha binadamu kinaweza kushambuliwa na magonjwa mengi, na magonjwa yanayoweza kushambulia moyo, yapo magonjwa ya kurithi ambayo mtoto anazaliwa nayo akiwa tumboni, anatoka mengine tumboni kwa mamake mpaka anazaliwa nayo. Yapo magonjwa mengine ambayo mtu anayapata katika maisha kutokana na kukua na maradhi mbalimbali. Sasa magonjwa yale yanayokurithi mara nyingi ni magonjwa ambayo yanaanza mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa maradhi yanayotokana na kuzaliwa na watoto, watoto wanazaliwa nao, huwa yanaanza dalili watoto akiwa mdogo sana, na mara nyingi mtoto anazaliwa akiwa hawezi kupumua vizuri, mtoto anazaliwa akiwa hawezi kukua vizuri, mtoto anazaliwa akiwa hawezi kunyonya vizuri ziwa mama yake, anazaliwa akiwa na rangi ya bluu badala ya rangi ya pinki kwenye viungo vyake, anazaliwa mtoto akiwa na mapigo yakienda haraka sana kuliko kawaida. Unakuta kifuani, kifua kinatetemeka haraka zaidi tofauti na ilivyo kawaida kwa watoto wadogo. Unajua kabisa huyu ni vizuri akafikishwa kwa wataalamu wa afya ili kuweza kuchunguzwa, kwa sababu kuna nafasi kubwa sana kwamba huyu mtoto anaweza amezaliwa na matatizo ya kuzaliwa nayo, yani ya kurithi ya shida za moyo. Matatizo haya bahati nzuri yana tiba mbalimbali, yanafanya vipimo na kugundulika, na bahati nzuri kuna tiba ambazo zinatolewa zikiwa ni pamoja na dawa na upasuaji. Baada ya vipimo kujiridhisha na vipimo, yamekuwa yakifanywa kwa watoto wadogo. Kwa watu wazima yapo maradhi mengine kwa watu wazima ambayo yanatokana na moyo kushindwa kufanya kazi kwa sababu mbalimbali. Kwenye utoto udogo kuna shida za milango ya moyo ambazo zinaitwa valve, ambazo hizi hupata shida kwa sababu ya maambukizi mbalimbali watoto wadogo wanapokuwa wakienda shuleni, wamekuwa wakipata shida za kuugua kwenye makoo, tunaita tonsillitis, ambazo zimekuwa zikipelekea valve za moyo ambazo tunasema ni mishipa, milango ya moyo kupata hitilafu. Hii milango ya moyo ikipata hitilafu inaharibika, na hii inachangia kwa kiwango kikubwa sana ufanisi mbovu ya moyo wa watoto wetu, na wengi wa hawa tunawafanyia upasuaji. Hata ukija kwenye Wizara ya Afya ukienda ukaangalia na ukaangalia kwenye taasisi zetu kubwa kama Jakaya Kikwete ambako wagonjwa hao wengi wamekuwa wakitibiwa, kuna list kubwa sana ya wagonjwa ambao watoto ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji kwa sababu milango hii ya moyo ilishambuliwa akiwa mdogo na baadaye kuwa imeathirika kabisa na kuhitaji kubadilishwa na kuwa milango mingine. Dalili za magonjwa haya ya moyo ya watoto wadogo zinafanana, ikiwa ni pamoja na kuchoka, kupumua kwa shida, kuvimba miguu, moyo kwenda haraka, pamoja na watoto kutokuwa vizuri kama watoto wenzao wanavyokuwa. Shida zingine ya moyo ni moyo kutanuka, ambayo hizi shida za moyo kutanuka tumekuwa tukishuhudia sana kuanzia kwa watoto wadogo na watu wazima, ambazo zinaitwa dilated cardiomyopathy. Na sababu ya shida za moyo kutanuka zinaanza nyingi, zaidi ya 70% zinatokana na shinikizo kubwa la damu ambayo tumekwisha liongea, ambao limeachwa pressure au shinikizo kubwa la damu limeachwa bila kutibiwa vizuri, linapelekea moyo kuanza kutanuka. Na moyo ukishaanza kutanuka, moyo huu unakosa nguvu ya kufanya kazi yake kama pump. Ikishafikia katika hali kama hiyo, then moyo unakuwa umefail. Sasa dalili ambazo zinatokana na moyo kutanuka ni pamoja na mtu kuanza kuchoka bila kufanya kazi, kuanza kupumua kwa shida, moyo kwenda haraka, kupata wakati mwingine maumivu ya moyo, wakati mwingine kuvimba miguu, ambayo inakuwa ni hatua zinakwenda za juu kabisa za kuvimba miguu, kuvimba tumbo, pamoja na kutoweza kabisa kulala vizuri. Kulala vizuri anahitaji mtu alale atumie mito 5 hadi 6 ili aweze kulala flat. Tayari ukiona mtu ameanza kuwa na dalili kama hizo, jua kwamba huyu mtu moyo wake hauwezi kufanya kazi vizuri, na mtu kama huyu lazima akimbizwe hospitalini mapema, akafanyiwe vipimo vya maana vya moyo, aonane na wataalamu wa moyo. Bahati nzuri sasa tunakuwa na wataalamu wa moyo, mabobezi wa moyo wa kutosha. Serikali imeendelea kufanya training na mafunzo mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wa moyo wa kutosha. Lakini mgonjwa anapoonekana moyo wake Amekuwa na dalili hizo zinazoashiria kwamba moyo wake haufanyi kazi vizuri, umetanuka, na baada ya kufanya vipimo kama chest x-ray, kama x-ray ya kifua ambayo imeonyesha moyo tayari maumbile yake yameanza kuwa makubwa, tunashauriwa mgonjwa huyo afanye vipimo kama echocardiography pamoja na ECG ili kubaini vyumba vilivyokwisha kufanya kazi tofauti na kawaida, na baadaye kuanza kuanzishiwa matibabu ya wataalamu hao. Bahati nzuri hizi tiba, magonjwa haya ya moyo yanatibiwa yanapowaishwa hospitalini mapema. Yakicheleweshwa, gharama za matibabu za haya magonjwa huwa ni kubwa sana, na wakati mwingine na wakati mwingi tumekuta haya magonjwa yanaambatana na kukengeuka kwa mfumo wa umeme wa moyo ambao tumeanza kushuhudia siku hizi kwamba imekuwa ni shida kubwa sana. Shida za umeme wa moyo nazo ni shida za moyo ambazo zimeanza kushika kasi kubwa sana kwa wagonjwa wetu duniani, na hapa Tanzania tumeanza kushuhudia wagonjwa wengi wana shida za moyo. Tunashukuru Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa kuweza kutusaidia mitambo mikubwa ambayo imeweza kufungwa kwenye taasisi zetu kubwa kama Jakaya Kikwete, ambayo inafanya moyo uweze kusoma vizuri, mfumo wa umeme wa moyo uweze kusomwa vizuri, na pamoja na matibabu ya mfumo wa moyo ikiwa ni pamoja na kuweka vifaa kama pacemaker na CRTD ambazo ni pacemaker kubwa. Hivi vinasaidia huu moyo ambao unakwama katika umeme kuweza kuanza kufanya kazi yake vizuri inavyostahili.